Mtazamaji, nilikuahidi na unajua ahadi siri yake moja tu ni deni, na nilikuahidi kwamba hii leo twazichapa ni ndondi ambazo zimeandaliwa papa hapa nchini, na baadhi basi ya wadau hawa ambao watazichapa wapo studioni. Mmoja wao ni kocha wa haiba, kocha wa tajriba ya juu ambaye tumetoana mbali. Kocha, karibu sana. Nasema tumetoana mbali manake nakumbuka nikianza fani hii ya utangazaji mwaka 2006. Nafikiri mwaka 2006, mwaka 2007. Nilikuwa naja pale twafanya fanya makala ya ndondi kidogo, au sio? Ama kama nasema uongo bana niseme.
Kweli kabisa, kweli kabisa sana.
Umpotelea wapi bro?
Mimi niko kwa hii kiwanja mbaya sana.
Umenyamaza sana ama si namba yangu ulipoteza?
Hapana, namba yako niko nayo.
Uko sawa lakini.
Niko sawa.
Maandalizi ya wanandondi yakoje?
Maandalizi iko mzuri sana. Sana, wametrain.
Wanasemaje wanandondi? Wanasemaje? Ni kama jamaa wana morali leo bwana.
Wako na morali sana.
Mbona sioni bro bwana.
Unajua leo wamefanya sparring sana. Sawa wametoka gym straight na kukuja hapa.
Kwa hivyo ni uchovu tu.
Sasa uchovu haja relax.
Mambo ya kawaida hayo bwana.
Na pia ana focus kwa ile fight kwa mbele. Ni fight ngumu.
Christine, wajua jamaa nyumbani akikuona naona tu ukipusa mwembamba mdogo, hawajui kwamba ulitoa medali katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Mambo yalikuwaje kule Gold Coast? Ama ni Christine mwingine sio huyu?
Ni huyu?
Mba nyamaza hata asemi bwana.
Ni huyu huyu. Boxer ongeage bana.
Naogopa kumkaribia zanitupia.
Boxer ongeage, shida boxer ongeage.
Mambo Gold Coast alikuwaje Christine?
Kulikuwa na changamoto mingi, but tulijaribu venye tulikuwa tunawezeshwa. Although kwanza kama training ilikuwa so challenging. But sasa unajua
Challenge ilikuwa wapi haswa? Challenge ilikuwa wapi?
challenge mostly inakujanga kwanza ikikuja upande wa
Mpatie hiki kinaweza sauti maanake inaonekana, mpatie ile ashikilie. Iko sawa, iko sawa. Mic check iko sawa eh? Iko sawa, asante. Ni Zilizala bwana, kwa hiyo mambo ya kawaida eh. Wasemaje?
challenging mostly huwa inatuface sisi madem, kwa sababu pia tulikuwa tungependa tuende na coach wa kike, kwa sababu kuna coach wa kiume mwenye huwezi mpatia mambo yako mengine, but wa kike unakuwa free, unamwelezea. Pia training haikukuwa mbaya vile.
Mngeenda na Steven Mkangai manake angeangalia ungesaidia. Wa kaangalia maslahi kuhakikisha kwamba wala endelea na kutania.
Hata tungeenda naye bado yeye si wa kike, ingekuwa tu bado shida.
Ingekuwa shida tu bado. Lakini bado ulitoa medali bwana.
Sasa unajua pia inalingana na focus yako na zile goals zenye unakuwa umeset.
Bro, wewe si mgeni lakini jitambulishe tu angalau watu wajue nyumbani.
Yeah.
Kama una deni labda umehepa nyumbani wajue uko hapa yani.
Ala, mimi niko sawa kabisa na hakika ya kwamba sina deni.
Uko sawa Sauti iko sawa eh? Majina bro?
Kwa majina mimi naitwa Aziz Ali. Yeah, julikana kama Aziz Kilambo. Lakini usichukue ni yani yule mwenye muziki, si unaelewa?
Najua
Huyu ni wandondi mwanangu. Yeah.
Alimpotelea wapi? Maanake kitambo sana kuja Zilizala Viwanjani.
Okay, kupotea pia unajua sometimes kulingana na hii mchezo ya kazi pia unajua mchezo kama ya dondi pia ni mzuri, pia unapumzika kwa miaka inakubalika.
Kazi hivi.
So nikienda gizani naregea kazi, kisha nikichoka pia pande ya kazi naregea kwa dondi.
Wazipana nani wewe tarehe 26? Wazipana nani?
Tarehe 26 nitapigana na Charles from Uganda.
Kutoka Uganda.
Yeah.
Tuseme hizi ndondi ni za kanda hii ya Afrika Mashariki.
Yeah, lakini kuna watu wanatoka hata India, kuna boxer anatoka India.
Kuna jamaa kutoka India.
Kuna boxer anatoka India. Kwa hivyo ni imeenda hivi. Yeah.
Naam, nisome tu baadhi ya jumbe hapa mpenzi mtazamaji. Ndondi hizi zimeandaliwa na wadau wanasema watu waje manake.